Ndugu katika imani, watu wametofautiana katika kulitafsiri neno la arrujula, wanaume. Mwanamume ni nani? Je, wanaume inaishia tu kwa yule ambaye amebeba ala ya uume? Inaishia hapo? Au kuna wasfu mwingine mtu akiwa nayo, sawaan kana dhakaran au untha, sawasawa iwe mtu huyu atakuwa ni mwanamme au ni mwanamke, lakini atabeba sifa ya rujula. Je, hali iko hivi? Ndugu katika imani, wako waliotafsiri rujula kwa maana ya ushujaa, wako waliotafsiri rujula kwa maana ya mtu mwenye nguvu, wako waliotafsiri rujula kwa maana ya uongozi uliokuwa bora, na wapo waliotafsiri mwanamume ni yule ambaye anamiliki mali nyingi, mwanamume bwana. Lakini Allah tabaraka wa taala kwa mapenzi yake hakutaka tubaki na tafsiri zetu, kwa sababu kila mmoja kati yetu anapenda awe mwanamume. Lakini je, ni sifa gani ambazo mwanadamu akiwa nazo anaingia katika kundi la wanaume? Ikhwata al-iman, hakika ya kipimo cha wanaume katika sheria ya Kiislamu hakizingatiwi mali, wala hakizingatiwi cheo, wala hakizingatiwi nasaba na ukoo wa mtu. Lakini arrujula katika Uislamu, ahibati fillah, unazingatiwa kwa matendo yaliyokuwa mazuri ambayo mwanadamu anajipamba nayo. Arrujula, ahibati fillah, unazingatiwa kwa tabia njema ambazo mwanadamu anajipamba nazo. Ikhwata al-iman, arrujula al-azmu fi ad-din wa sidqu al-ahdi ma'a Allah tabaraka wa ta'ala. Wanaume ni kuwa na azma katika hii dini ya Allah tabaraka wa ta'ala, na kuwa mkweli na Allah tabaraka wa ta'ala kwa ahadi unazomwekea Allah. Wiki mbili nyuma tulikuwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila mtu alikuwa na azma yake ambayo aliingia nayo katika mwezi wa Ramadhani. Yuko aliyechuma na kupata faida katika mwezi wa Ramadhani kutokamana na azma yake aliyokuwa nayo. Kama amekuwa mkweli kwa Allah tabaraka wa taala, ataingia katika sifa ya waumini ambao Allah amewamayiz, amewapambanua katika Waislamu, akasema minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi. Kunako waumini kuna wanaume. Wanaume wao unapatikana wapi? Sadaqu ma ahadu Allah alayhi, wamekuwa wakweli kwa yale waliomwahidi Allah tabaraka wa taala. Faminhum man qada nahba, wapo miongoni mwa wanaume hao ambao tayari wamekwisha tangulia, habari yao wamekwisha hapa duniani. Wa minhum man yantadhir, na wapo miongoni mwa wanaume ambao wanasubiri ahadi ya kukumbana na Allah tabaraka wa taala.
Wama badalu tabdila, wale waliokushaondoka wameshaondoka na khairi zao, wameshaondoka na sifa yao ya wanaume kwa kuwa wakweli kwa Allah, kwa yale waliomwahidi Allah. Wa minhum man yantadhir, na wapo ambao wanasubiri ahadi yao na Allah. Wama badalu tabdila, hawa waliobaki ambao safari yao baada ya kwenda kwa Allah, ma badalu tabdila, hawakubadilisha chochote toka wamemwahidi Allah. Falnasal anfusana ahibati fillah, tujiulize nafsi zetu vipenzi vyangu kwa ajili ya Allah. Ni mangapi tunamwahidi Allah katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini baada ya kuondoka mwezi wa Ramadhan tumeyabadilisha. Ni mangapi tuliweka ahadi kwa Allah kwamba tutakuwa wakweli kwa Allah. Rabbi, tumetubia kwako kwa dhambi tulizozifanya. Rabbi, tumetubia kwako kwa mikopo ya riba. Rabbi, tumetubia kwako kwa uchafu wa zinaa. Rabbi, tunatubia kwako kwa uchafu wa liwat. Lakini tu baada ya kuisha mwezi wa Ramadhan kuna watu wamerudi katika hali zao zile zile walizokuwa nazo. Hawa bado hawajaingia katika sifa rujula, hawamo katika kundi la wanaume. Ahibati fillah, vipenzi vyangu kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Allah anawazungumza wanaume akasema, wanaume hao wanapatikana wapi? Fi buyutin adina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal. Katika majumba ambayo Allah tabaraka wa taala adina Allah an turfa'a fiha ismuhu, an yudhkara fiha ismuhu. Allah tabaraka wa taala, wanaume hawa wanapatikana katika majumba ambayo Allah ameidhinisha, ameamuru Allah litajwe ndani yake jina lake yeye Allah tabaraka wa taala. Ndani ya majumba haya yusabbihu lahu fiha, wanamsabiha Allah katika majumba haya bilghuduwi wal asal, asubuhi na jioni. Ni watu wa aina gani? Rijalun. Allah anawapambanua anasema ni wanaume, la tulhihim tijaratun, hawashughulishwi na biashara ya aina yoyote, wala bai'un, wala kuuza, an dhikrillah, kutokamana na utajo wa Allah tabaraka wa taala. Kwa sababu gani? Wanaume hawa yakhafuna yawman, wanaiogopa siku ambayo tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Wanaume sifa yao wanaiogopa siku ambayo tataqallabu fihi alqulubu wal absar, wanaiogopa siku ambayo zitageuka geuka nyoyo na macho. Ikhwata al-iman, hofu ya wanaume haya inakuja kwa sababu gani? Liyajziyahum Allahu ahsana ma amilu, liyajziyahum Allahu ahsana ma amilu wayazidahum min fadlihi. Allah tabaraka wa taala anawasifu waume hao akiuzungumzia wasifu wao kwa kuwa wao wanaiogopa siku ambayo zitakuwa zinageuka geuka nyoyo na macho, hofu yao kubwa, ili liyajziyahumullah, awalipe Allah tabaraka wa taala ahsana ma amilu, sio akthara ma amilu, ahsana ma amilu, mazuri yale walioyatenda. Wayazidahum min fadlihi, na Allah tabaraka wa taala awaongezee katika fadhila zake yeye Allah tabaraka wa taala. Ikhwata al-iman, vipenzi vyangu katika iman, mazuri na mema ambayo Allah tabaraka wa taala atawalipa wanaume hawa ni jannatul firdausi al-a'la, ni pepo ya Firdaus Ambayo tunaweza kusema sisi wote ndiyo hadafu yetu, ndiyo lengo letu. Lakini baada ya kuingizwa watu peponi, Allah ana ziada anawapa waja wake, kama alivyosema Allah katika sura Qaf, lahum ma yashauna fiha waladaina mazid, wanao wao katika hiyo pepo ma yashauna fiha, wanayoyataka ndani ya pepo hiyo, waladaina mazid. Na Allah tabaraka wa taala anasema na sisi tunayo ziada ya kuwapa, na hakuna ziada nyingine ya ahibati fillah isipokuwa ni ru'yat Allah, ni kumwona Allah tabaraka wa taala. Ya laha min ziyadatin hasna, ni ziada nzuri iliyoje hii, baada ya kuwa katika maisha yake ya duniani alijipamba na sifa ya wanaume, akawa mkweli kwa Allah tabaraka wa taala kwa yale aliyomwahidi Allah, na hakubadilisha chochote. Allah akampa pepo, na ndani ya pepo Allah tabaraka wa taala akampa ziada ya kumwona yeye Allah. Khairi iliyoje ahibati fillah. Lakini ikhwata al-iman, tuweze kufika katika daraja hii, tunapaswa kujiangalia. Tumebadilisha yale tumwahidi Allah ndani ya mwezi wa Ramadhani? Tumejipamba kweli na sifa ya wanaume baada ya kuondoka ndani ya mwezi wa Ramadhani, ama tumerudi katika hali zetu tulizokuwa nazo kabla ya Ramadhani? Miongoni mwa sifa za wanaume ni kuwakinga vipenzi vya Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwa sifa za wanaume ni kuwahami duat ad-din. Miongoni mwa sifa za wanaume ni kuwakinga na kuwekea ngao walinganizi wa hii dini. Ikhwata al-iman, aya tuliyofungua nayo khutba, mmoja alijipamba na sifa ya wanaume, ndipo Allah akamsifu katika Qur'an, wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a, akaja mtu kutoka pambizoni za mji. Mtu huyu yas'a, hatembei kidogodogo, yas'a, tunaweza tukasema ana trot au anakimbia mchaka mchaka. Kinachomtoa mbio ni kitu gani? Adifai ila walii llahi tabaraka wa taala, ni kumkinga wali wa Allah tabaraka wa taala ambaye ni Nabiyullahi Musa alayhi salam. Baada ya kupita kati yake yeye na Mkibti, kwamba alimrarua, alimpiga yule bwana, ikawa ndio sababu yake ya kufa, ikawa ni siri kati yake yeye na mwenza wake. Mtu yule yule aliyemtetea siku ile akaja akawa tena anazozana na mtu mwingine. Musa akaja akaanza kumlaumu yule bwana. Alivyoona analaumiwa na Musa, akamwambia, ya Musa, aturidu an takuna jabbaran fil ard wama turidu an takuna minal muslihin. Musa, unataka kuwa jabbar katika hii ardhi, hautaki kuwa ni miongoni mwa watu ambao wanatengeneza mambo. Yule bwana akaelewa kwamba yule Mkibti ambaye alikufa kumbe aliuliwa na Musa. Musa ili jambo si la mazidi, lazima analipeleka kwa Firaun kwamba wewe ndiye uliyomuua mwenzetu. Wakiwa watu wa Firaun wanakusanyika kwa ajili ya kummaliza Musa kutokamana na kosa alilolifanya kuwaulia mwenzi wao, mmoja wao akanyanyuka akajipamba na sifa ya wanaume, akaja akamwambia Musa, innal malaa ya'tamiruna bika liyaqtuluk. Bwana, una habari watu wamejipanga huko bwana kuja kukuua, fakhruj, toka, kimbia, huu mji haukufai tena.
Geuza mizani upande wa pili. Zikoje hali zetu leo hii? Zikoje hali zetu leo hii na walinganizi wa hii dini? Zikoje hali zetu? Tunaposikia jambo kuhusu daia, cha kwanza tutaangalia ni mtu wa wapi, katokea wapi. Tunabebwa na hamia jahilia, al-asabia, ukabila, ubaguzi. Cha kwanza ndio tunachokiangalia. Wakuja tu yule, wacha nimkute. Hajui anachozungumzwa nacho ni dhulman, anazungumzwa nacho kwa dhulma, hajui anasingiziwa, lakini billahi alik, yuko tayari hata kutoa usafiri wake, yuko tayari hata kutoa mali yake, yuko tayari hata kutoa chochote kinachomhusu yeye, ili mradi Muislamu mwenzake adhurike. Hii ndio hali tuliyokuwa nayo. Aina rujula ya ahibati fillah, uko wapi wanaume? Aina rujula ya ummat alislam, uko wapi wanaume enyi umma wa Kiislamu? Arrajul, mwanamume wa kweli kweli ni yule ambaye anaona munkar akauzuia. Mwanamume wa kweli kweli ni yule ambaye anaona Waislamu wanasengenya akawaambia hiyo haifai. Mwanamume wa kweli kweli ni yule ambaye anaona duata hadha din, walinganiaji wa hii dini wanaandamwa vibaya, walinganiaji wa hii dini wanasema vibaya, akakinga kifua mbele. Kuwakinga duati ndio kuikinga hii dini ya ahibati fillah. Kuwalinda madai, kuwalinda madai ndiyo kuilinda hii dini ya ahibati fillah, hilo litambueni. Na kuwachafua ndiyo kuichafua hii dini kwa hali yoyote itakavyokuwa. Na hata kama mtakuwa mtamuona mtu hayuko sawa sawa, dini ina kanuni zake na sheria zake. Uislamu ahibati fillah hauwezi kusimama hivi hivi pasi na kunasihiana. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana. Qulna liman? Masahaba akamuuliza Rasulullah, nasaha hii ni kwa ajili ya nani? Lillah, kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. An yu'bada Allah wala yushraka ma'ahu ghayruhu, ni abudiwe Allah tabaraka wa taala wala asishirikishwe Allah na kitu chochote. Awalan. Thaniyan, walirasuli, nasaha katika hii dini zifanyike kwa ajili ya mtume wake. Nasaha kwa ajili ya nasaha zinapatikana vipi? Watu waachane na bid'a, washikamane za sunna za Rasulu sallallahu alayhi wasallam. Walikitabi, na watu wanasihiane kuifanyia kazi Qur'an, kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Waachane na afkari na ara, waachane na fikra zao na rai katika hii dini ya Allah tabaraka. Waliaimmatil muslimin, waliaimmatil muslimin, na nasaha katika hii dini zifanyike kwa ajili ya viongozi wa Waislamu. Fa aina tadhhabun? Aina rujulatukum? Uko wapi wanaume wenu? Mnaenda wapi ya ummat alislam? Ndo kwanza mnakaa vikundi kuanza kuwasema vibaya madaa. Arrujula ahibati fillah, wanaume ahibati fillah ni kuendea mambo katika mlango uliokuwa sahihi. Ikhwata al-iman, baada ya hapa waliaimmatul muslimin wa ammatuhum, halafu mwisho ndio ikaja sisi raia tunapaswa tunasihiwe pale tunapoonekana kwamba hatuko sawa, tunaenda kinyume na mafundisho ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, tunaenda kinyume na uongozo wa hii dini, tunapaswa kunasihiwa ili tusimame salama, tuingie katika sifa ya rujul ambayo Allah tabaraka wa taala amewasema, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahba wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Miongoni mwa waumini kuna wanaume sadaqu ma ahadu Allah alayhi, wamekuwa wakweli kwa yale waliyomwahidi Allah tabaraka wa taala.
Faminhum man qada nahba, wapo miongoni mwao ambao tayari wamekwisha tangulia, habari yao imekwisha. Wa minhum man yantadhir, na wapo miongoni mwao ambao wanasubiri ajali yao ya kukutana na Allah tabaraka wa taala. Wama badalu tabdila, na katika kusubiri kwao kukutana na Allah, ma badalu tabdila, hawajabadilisha chochote katika vile walivyomwahidi Allah tabaraka wa taala. Arrujula ahibati fillah, as-sidqu ma'a Allah. Arrujula ahibati fillah, as-sidqu ma'a Allah, as-sidqu ma'a Allah, ni kuwa wa kweli na Allah tabaraka wa taala, ni kuwa wa kweli na Allah tabaraka wa taala, ni kuwa wa kweli na Allah tabaraka wa taala.